Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, na kwenye udongo huo tutakurudisheni, na baadaye kutoka humo kwenye huo udongo tutakutoeni kwa mara nyingine tena kuenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa. Hiyo siku ipo na inakuja na inahitaji maandalizi ya kweli kweli. Na kwa masikitiko makubwa, hakuna anayejua kati yetu kwamba siku zake za kukaribia kwenda kwenye nyumba hiyo ambayo Allah ameiahidi atarudi, hakuna anayejua katika sisi kwamba zimebakia nyingi au zimebakia kidogo. Wala haijalishi ya kwamba umri wa mtu umekwenda au umri wa mtu bado ni mdogo, haijalishi. Wa kam min sahihin asbaha wa yumsi lahiyan waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Wangapi katika watu, au wa kam min fata asbaha wa yumsi lahiyan, wangapi katika vijana asubuhi wameamka wanapumbazika na dunia mpaka jioni, wao wamo tu. Waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, na kumbe sanda yake ishashonwa, ishaandaliwa tayari, ye mwenyewe hajui. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin waqad udkhilat arwahuhum fi dhulumati alqabri. Ni wangapi wangapi katika watu waliokuwa sahihi kabisa wamekufa basi na sababu, waliamka asubuhi wakiwa katika majumba yao na wakatoka pengine wakienda katika kazi zao, vikirudishwa viwiliwili vinarudishwa hali ya kuwa ni maiti kwa ajili ya kukoshwa. Huko alikoenda ndio mauti ameenda kuwakuta. Wangapi wangapi walikuwa sahihi kabisa, mata min ghairi illa, wamekufa pasi na sababu yoyote wala dosari yoyote. Wangapi wangapi katika maharusi walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kwa waume zao au wanajiandaa kwenda kwa wake zao, na hawakufika kuwagusa wake zao au kuguswa na waume zao, vifo vikawadiriki. Wangapi wangapi katika wagonjwa ambao walikuwa wakitizamiwa kifo kwamba huyu kama si leo kesho ataenda huyu, akapoa, waasha hina min ad-dahri, na akaishi miaka na dahari. Hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitizama kwa mtazamo wa kawaida tutasema huyu mtu mzima huyu ndo akufa huyu, kwa sababu umri ushakwenda. Hilo ni jicho la kawaida, lakini jicho la uhalisia halisemi hivyo. Linasema aweza kufa mtoto aliyezaliwa leo na wazee wakabakia karne na dahari. Sasa ni jambo linahitaji maandalizi.
Na Allah tabaraka wa taala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni sana ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Ogopa, ogopa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe kila nafsi kwa yale iliyoyachuma. Ogopa siku hiyo, very serious, moja baada ya moja. Yauma tubla sarair, siku zitakapotobolewa siri za watu. Fama lahu min quwwatin wala nasir, hapo mwanadamu asipate nguvu yoyote wala mtu yoyote wa kumnusuru kutokana na adhab za Allah jalla jalaluhu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, lamma tuwfiya Abu Talib, wakati alipokufa Abu Talib. Abu Talib ni baba yake Sayyiduna Ali, Ali bin Abi Talib ibn Abdil Muttalib, na wakati huo huo ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu pamoja na Sayyidina Ali kwa baba zao ndugu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib, na huyo anaitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdil Muttalib. Kwa hivyo Abu Talib na Abdullah ni ndugu, baba yao mmoja. Kwa Abdullah akazaliwa Muhammad na kwa Abu Talib akazaliwa Ali. Kwa hiyo hawa ni mtu na kazan wake. Basi alipokufa huyo ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akimlinda, akimhami, akimtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika. Alikuwa si Muislamu, lakini Mtume alihuzunika, na historia inasema hawakupishana sana baina ya kufa kwa Abu Talib na kufa kwa Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban kama miezi mitatu hivi. Huo mwaka uliitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mnyonge sana. Nguzo mbili madhubuti zilizokuwa zikimsaidia katika maisha, Khadija mke wake akimsaidia katika upande wa mali. Alikuwa mwanamke ni mfanya biashara, kwa hiyo akimsapoti katika mali, harakati zinaenda mbele. Abu Talib akimlinda, kwa sababu Abu Talib alikuwa ni kiongozi katika jamii pale ya Makureishi. Kwa hivyo ilikuwa hakuna mtu anaweza kumnyooshea mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya heshima ya Abu Talib. Alipokufa tu Abu Talib, walithubutu wakamkamata, wewe upata ukosi wewe, si tushakwambia usije hapa kwenye Al-Kaaba hapa kuswali hapa, tutakupiga wewe. Lakini kwenye uhai wa Abu Talib hakuna mtu aliyewahi kuthubutu kufanya hivyo. Sasa lilikuwa ni pigo. Basi alikufa. Asema Abu Talib, asema Ali sasa ambaye ni mtoto wa Abu Talib, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikamwambia, kasema, inna ammaka ash-shaykh ad-dal qad mata faman yuwarihi. Mtoto amuuliza kazan wake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ammi yako ash-shaykh ad-dal, yule mzee aliyepotea. Mtoto mdogo wakati huo Ali bin Abi Talib, pengine kama huyu mdogo sana.
Amwambia yule mzee mpotevu ashakufa. Kwa nini? Kwa sababu amekufa mshirikina na amelinganiwa, hakufuata njia sawa sawa. Sasa amwambia Rasulullah, yule mzee kafa si Muislamu. Sasa man yuwarihi, nani ende akamzike? Kana kwamba anamuuliza, mimi mtoto wake naruhusika kwenda kumzika hali ya kuwa amekufa si Muislamu? Qala idhhab fawarihi, Mtume akamwambia nenda kamzike, nenda kashiriki kumzika babako. Thumma la tuhaddith shay'an hatta ta'tini, kisha ukimaliza kuzika ondoka, usizungumze chochote mpaka uje hapa, mpaka uje hapa. Faqala, asema innahu mata mushrikan, ya Rasulullah, huyu mtu amekufa mshirikina huyu, mbona unaniambia nende nikamzike? Qala, Mtume akasema idhhab fawarih, nenda kamstiri, nenda kamzike. Qala, anasema fawaraituhu thumma ataituhu, basi nikaenda nikashiriki nikamzika, kisha nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema kuniambia mimi, idhhab faghtasil, haya nenda ukakoge. Thumma la tuhaddith shay'an hatta ta'tini, kisha usizungumze chochote, kakoge kisha njoo hapa. Qala, asema faghtasaltu, nikaenda nikakoga. Thumma ataituhu, kisha nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, asema Ali bin Abi Talib, fadaa li bida'awatin, Mtume akaniombea dua ambazo ma yasurruni anna li biha humurun na'am wasudaha, asema ameniombea dua ambazo sifurahii lau kama nitaambiwa nipokonywe zile dua, niondoshewe, nipewe kitu chingine mbadala wake. Wakati huo ilikuwa humurun na'am, ngamia wekundu, ni kitu cha thamani sana, ngamia wekundu. Alafu wakati akiwa mjamzito ndo usiseme, yani thamani yake. Wewe tafuta gari ambayo unaijua sasa hivi inauzwa bei ghali, ile gari ya mwisho ile bei ghali, toleo jipya lile ndo thamani yake, mfano yani kwa wakati huo. Wakati huo vipando ni ngamia, walkhaila farasi, walbighala nyumbu, walhamira punda, litarkabuha. Hivyo ndo vilikuwa vipando. Sasa mtu anafuga mangamia mengi sana, lakini akipatikana ngamia mwekundu au mweusi, lakini sana ni mwekundu, basi anakuwa ni ana thamani kubwa sana. Sasa anapiga mfano hapa, anasema sitamani nibadilishiwe kwa chochote, hata nikiambiwa utapewa ngamia wekundu sitamani. Zile dua zilikuwa ni dua zenye thamani kwangu, na hasatan aliyeziomba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hairudi, hairudi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi haraka kuomba dua mbaya, kumwapiza mtu. Ukiona akamwapiza mtu, ujue huyo kastahiki kuapizwa. Hafanyi haraka, kwa sababu akiomba hairudi, patakuja tu. Kenda Taif kapigwa mawe huko mpaka basi, anaulizwa na Jibril, wasemaje? Mwenyezi Mungu anakwambia omba chochote, sema sasa hivi watafanyiwa. Ichukuliwe milima sagwe sagwe kabisa, au waje malaika apige ukelele wafe wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usifanye hivyo, mimi nataraji hawa walionipiga katika migongo yao, katika vizazi vyao watatoka watu watakaokuja kutetea Uislamu.
Basi alichokifanya yeye aliomba dua tu, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, hakika wao hawajui. Na kweli wakatoka mashujaa wakubwa kina Khalid ibn al-Walid na wengineo, wakaupigania Uislamu, wakakomboa miji mingi duniani iliyokuwa si ya Kiislamu, ikakomboka ikaja ikawa miji ya Kiislamu kwa kupitia wao, kwa sababu ya dua mtu. Mtume alikuwa akimbilii sana kumwangamiza mtu. Akimwombea mtu dua mbaya, ujue huyo mtu kastahiki. Kwa mfano, walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaumwa na maradhi ya mabalanga, ngozi zimeparama, ukoma, wakaja wanataka dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu wachukueni hawa wapelekeni kwenye zizi la ngamia. Wakifika kule wapeni maziwa ya ngamia na mikojo ya ngamia, mkojo ule wa ngamia ni dawa, waombeni wanywe hawa watapoa. Basi wakapelekwa katika zizi la ngamia, mali ya Waislamu, mali ya umma, wakanywa mikojo ile vizuri tu, wakapoa. Sasa walichokifanya, wakamuua au wakawaua wale walinzi wanaosimamia lile zizi la ngamia, kisha wakaiba ngamia. Zile hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaapiza kwenye kila kipindi cha swala. Na naam, walikufa kabila lote wote. Mtume kawaombea laana wote. Ala, nyinyi mmekuja hapa mmeomba msaada, msaidiwe, mmesaidiwa, malipo yake ndo hivi, mumeua mlinzi halafu mumeiba na ngamia. Kaombea dua. Sasa huyo ndio Mtume sallam. Asema Ali bin Abi Talib, wa kana alayya idha ghusila almayit ightasal, wa kana Aliyun idha ghasala almayit ightasal. Na kuanzia hapo akawa Ali bin Abi Talib pindi anapomkosha maiti huwa anakoga. Ashahid katika hadithi hii tuliyoisoma leo ni kuanzia ile maudhui tuliyoitaja jana kuhusiana na Muislamu kushiriki kumzika asiyekuwa Muislamu. Na wakati mwingine anaweza akawa ni baba yako, ndugu yako, kaka yako, wa hakadha. Asili unatakiwa umstiri yule mtu pale. Wakiwepo watu ambao wewe huhitajiki, unaweza ukakaa pembeni. Lakini ikitakwa, ikipendekezwa na familia mathalan, kuna watu familia zao zote si Waislamu, amesilimu yeye tu, baba amekufa, ndugu, wajomba, maami wakamwambia baba, mziki babako pale. Basi mtu anatakiwa atumie hikma kubwa, asiseme tu kwamba mimi Muislamu bana na huyu si Muislamu. Tumia hikma kubwa. Wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu ya watu wasislimu kwa kukataa kwako. Sema unaona sasa, umeona Uislamu unavyowafunza watu hivi, ashaslimu sasa hivi hata baba yake kumstiri hataki hapa, alafu ataka na sisi tuslimu vile vile. Unatumia hikma, unaingia, unashughulika. Kama ni kuikosha ile maiti, unaweza ukaikosha kwa hikma kubwa sana. Ikibidi kuingia kuzika, unachupa unazika. Ila ikiwa watu ambao wanadhihirisha ibada zao katika mazishi yao, kila kitu chao, na wewe ni kioo unatazamwa katika jamii, watu wanatazama, wanaweza watu wakajenga itikadi mbaya kwa wewe kuingia katika mazishi kama yale. Hapo unaweza ukatafuta njia ya kuponyoka kwa sababu ya kunusuru umma mkubwa ulioko pembezoni unakutazama. Lakini kinyume na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu Ali bin Abi Talib Aende akashiriki kumzika baba yake. Na alikuwa si Muislamu, alikuwa ni mushrik, lakini alikuwa haupigi vita Uislamu, anaishi na Mtume vizuri, anamtetea na hivi. Basi mtu ana ruhusa hiyo ya kuamiliana na mzee wake au ndugu yake akifa si Muislamu, nenda mstiri pale ili mambo yamalizike pale. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.